Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa, kisasi cha Iran dhidi ya Israel kitahesabiwa cha nguvu, upinzani wa Iraki. Kundi mashuhuri la mukawama wa Iraq limesisitiza kuwa ni kuhesabiwa na kuathiri uwezekano wa Iran kulipiza kisasi mauaji ya mwezi uliopita ya Israel dhidi ya Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mukawama wa Palestina Hamas katika mji mkuu Tehran. Sheikh Ali Al-Asadi, mkuu wa baraza la kisiasa la harakati ya Al-Nujaba ya Iraq, alitoa kauli hiyo Jumanne katika mahojiano na mtandao wa televisheni wa Al-Sumaria wa Iraki alipokuwa akiashiria matukio mbalimbali katika eneo zima. Iran ni nchi ambayo ina sera ya kujibu kupitia mgomo uliokadiriwa na wenye matokeo, Asadi alisema na kuongeza, jibu la Iran litakuwa sawia na uchokozi kama ulivyotokea katika ardhi yake, na kwa hivyo itajibu kwa njia sawa na mahali pamoja. Afisa huyo alisisitiza kuwa Iraq na makundi yake ya upinzani yatachangia katika hatua ya kulipiza kisasi katika kukabiliana na mauaji yaliyolengwa ya Haniyeh na Fuad Shukri, kiongozi mkuu wa harakati ya mukawama ya Lebanon Hezbollah, ambaye aliuawa viungani mwa Beirut tarehe 30 ya mwezi Julai. Iraq inajaribu kutokuwa uwanja wa vita, lakini adui anataka kulazimisha hilo, alisema Asadi na kuongeza, upinzani utashiriki katika kujibu mauaji ya Ismail Haniyeh na Fuad Shukri, kwani upinzani wa Iraki ni sehemu ya muhimili wa upinzani katika kanda. Haniyeh ambaye alikuwa Tehran kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais mpya wa Iran Masudi Pezeshkian pamoja na viongozi wengine wa Axis of Resistance aliuawa shahidi katika shambulio la Julai 31. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ameuonya utawala wa Israel kuhusu jibu kali kwa mauaji ya Haniyeh na kusema kuwa ni jukumu la Jamhuri ya Kiislamu kulipiza kisasi damu ya kiongozi wa mapambano ya Palestina. Kwingineko, katika mahojiano yake, mkuu wa baraza la kisiasa la harakati ya Al-Nujaba alilaani uwepo wa vikosi vya kigeni vya uvamizi sio Marekani katika nchi hiyo ya Kiarabu. Wapiganaji wote wa upinzani wanaunga mkono kile tunachokiona, yaani Marekani ni adui na lazima ifukuzwe nchini, Asadi alisema. Kikao cha bunge ambacho kiliidhinisha kufukuzwa kwa vikosi vya kigeni kilihudhuriwa na wale wanaopinga uvamizi huo na kudai kufukuzwa kwake. Akiashiria mashambulizi mengi ya Iraq dhidi ya vituo vya Marekani, aliongeza, upinzani ulielewa kuwa mvamizi anaelewa tu lugha ya nguvu na upinzani ulianza kukabiliana naye kwa namna hiyo hiyo. Mnamo mwaka 2020 bunge la Iraq lilipiga kura ya kuunga mkono kutimuliwa kwa vikosi vya kigeni baada ya shambulio la ndege ambazo hazina rubani za Marekani kumuua kamanda mkuu wa kupambana na ugaidi wa Iran Jenerali Qasem Soleimani na naibu kamanda wa PMU Abu Mahdi nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Baghdadi. Kuna karibu wanajeshi 2500 wa Kimarekani nchini Iraq na wengine 900 nchini Syria kama sehemu ya kile Washington inadai kuwa kikosi cha mapigano dhidi ya Daesh. Marekani imedumisha uwepo wake ingawa nchi za Kiarabu na washirika wao wamelishinda kundi la kigaidi la Takfiri mwishoni mwa mwaka 2017. Nini maoni yako? Lakini kwa taarifa mbalimbali na nyingi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.